Issue ya huyu jamaa, huyu nabii wenu wa Kinondoni, mwambieni atakuja kufia kwenye mikono yangu. Mimi mbovu. Mwambie atakuja kufia kwenye hicho kipara chake hicho, atakuja kufia kwenye mikono yangu. Mimi sio level yake, hawezi, hajawahi fika kwenye level yangu. Hatafika, mimi sio size yake, atanifia kwenye mikono. Mwambieni kama maisha yamemshinda, apite barabarani wamgonge na gari, asije nibebeshe kesi ambazo hazina kichwa wala miguu. Sasa mnisikilize vizuri. Naomba nirudie nikumbushe baadhi ya mambo. Huyu bwana wa Kinondoni, na leo nimekaa hapa nitaongelea watu kama watatu wanne. Huyu ndugu wa Kinondoni alikuwa wa kwanza, alikuwa ni Mkongo wa kwanza ambaye kwenye mambo ya huduma Mungu alimuinua wa kwanza, yani kuliko Wakongo wengine wote. Unajua Tanzania na Wakongo wengi, lakini yeye alikuwa role model wetu. That's the reality. Yeye alikuwa role model wetu. Huyo bwana wa Kinondoni yule alikuwa role model wetu maskini. Kwa Mungu alimpandisha, huduma yake kakua. Sisi maskini tulikuwa tunajitafuta, hatuna mbele wala nyuma, tukavutiwa. Naamini kwa nikimsikia nikimwangalia nasema walai, iko siku Mungu ukinifikisha kama huyu bwana utakuwa umenitendea haki kweli kweli. Sasa siku moja bwana, katika pita pita yangu, baada ya kuona mambo yananiendea kombo, nikaamua niende kumuomba msaada. Nikaenda kwake miaka kadhaa iliyopita, nikamwambia mzee, nisaidie, huduma naona huduma ya mambo yananikoroga, nisaidie, huduma iko vipi? Maskini ya watu kipindi hicho alikuwa bado ana roho ya umalaika kabla hajawa mshirikina kama alivyo sasa hivi. Sasa hivi ni mchawi, yani zaidi ya jambazi. Kichwa kama vile mayai visa. Bwana akafungua moyo, akanisaidia mambo mawili matatu. Na kupitia yale mambo mawili matatu, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, huduma yangu ikaanza kwenda. Sasa ikaenda ikaenda ikaenda, yule bwana akaanza kunisumbua na dai malipo. Oh, nilikusaidia kufundisha kazi, nilipe mamilioni ya pesa nataja. Mimi nikawa nimetulia tu. Mungu sio Athumani, haijapita muda Mungu akaniinua. Mungu akanipandisha. Akanipandisha mara elfu kuliko mahali alipokuwepo. Sasa baada ya Mungu kuniinua na yeye kafika mahali sasa huduma yake ikaanza kuharibika, ikasheki. Na ilisheki kwa nini? Ilisheki kwa sababu ya hizi stories zake za uhuni za anachukua wake wa wasaidizi wake. Unajua ana matawi matawi tu kipuzi kipuzi tumejaa karibu Tanzania nzima. Sasa wale wake wa wachungaji wake wa tumatawi tumatawi tule ametembea nao wote wote wote, naongea vitu ambavyo navijua ni 100%. Katembea na wake wa wale vijana karibu wote. I know the truth and I know the reality. Na sina haja ya kumsingizia mtu. Sasa huduma yake ilikuja kushuka baada ya kuwa anakamatwa leo, anakamatwa amefumwa hotelini na mke wa mtu. Itakusanywa kusanywa hela na wale wasaidizi wake. Unajua hata watoto wake wakati mwingine wale wasaidizi wake wanapokuwa wananitisha na kuni hivi, mnanitisha mimi huyu huyu wa kunitisha. Sha, kwa kweli mmechanganyikiwa. Eti wananitumia message. Mtafanya nini? Mna kwa kunipeleka? Mna kwa kunipeleka? Mtu mwenyewe kudeny sio mimi. Sasa wanachanga changa vimahela, wakimtoa anakimbia nje. Kwa huduma yake imepitia. Kama huduma yake imeshuka leo kwa sababu ya uhuni tu, tembea tembea na wake za watu, baka wanafunzi wakitaka kumkamata anakimbia nchi. Na ndio mko mtindo wake, ndio kilichoua ile huduma yake ya Kinondoni. Ndio kilichoua huduma yake ya Kinondoni. Baada ya huduma kufa, jamaa kaamua sasa, yule nabii wenu wa Kinondoni yule akaamua sasa aje Lubumbashi. Wakati anakuja Lubumbashi, alikuja kuniona ofisini. Akaniambia, bwana, Mungu ameshakuinua, umefika juu. Mimi nimeshuka, nimeanguka, nimekufuata, naomba unisaidie nifanye nini huduma ya kule nakoenda ikae sawa. Kamwambia, wewe ulinisaidia mwaka fulani, na mimi sasa ni wajibu wangu kulipa fadhila kwa kuwa umehitaji, acha nikusaidie. Nikaanza kumwambia huduma wanafanya hivi, huduma ya sasa inaenda hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nika share naye akili yangu yote kwenye huduma. Haikutosha, nikampa nafasi ofisini kwangu karibu siku 10 kama sikosei, siku 10 au 8 au 7 hivi. Na alitoka na pesa isiyopungua milioni 10 ofisini kwangu. Sio chini ya milioni 10. Bwana akatoka akaja Kongo. Kaja Kongo, mimi sijui hii wala o. Sasa unajua wakati mimi nafanya yale, mimi sikuwahi kutegemea kama iko siku itanipata shida kama hii ambayo ilinitokea, kwa sababu ilinitokea jambo la ghafla ambalo hakuna mtu yeyote alikuwa Amelipanga. Limenitokea, huduma ikafungwa, nikapewa masaa ya kutoka nchini. Mtu akaniita akanipigia simu, bwana huyo akanipigia simu. Ananiambia, "Oh, Dominic, unajua na wajua wa Tanzania, naijua serikali ya Tanzania vizuri. Yaani kama umeshaingia kwenye mazingira hayo watakuua au wanaweza kukupoteza mazima. So nini cha kufanya? Kimbia nchi. Kimbia, kimbilia Kenya. Nimempigia rafiki yangu yuko pale Kenya, Nairobi. Kimbia, ukishavuka tu mpaka atakupokea. Nenda Kenya." Nikamwambia, bwana, mimi sina kesi Tanzania, sijaiba, sijabaka, sijaua. Okay, wameamua wenye nchi yao, wamesema ondoka. Sasa nakimbia nini? Mimi sina kesi. Alafu pili, wakikupa masaa 24 utaratibu wa migration ili usikimbie, wanachukuaga vibali. Mimi passport yangu nimepeleka migration na tiketi yangu ya ndege nimeshakata, nimepeleka migration. Kwa hiyo acha nisubiri siku ikifika ile masaa 24 yakiisha, mimi nisafiri kawaida. Sasa nakimbia nchi nenda Kenya. Sema hapana. Siwezi kukimbia wakati sina kesi. Nakimbia nini? Na halafu pili, unaniambia niende Kenya. Uniambie nirudi nyumbani kwetu. Unaniambia niende Kenya nikiwa sina passport. Yaani niache passport migration, niende kwenye taifa la watu wengine. Sasa niende Kenya. Nikaanza kujiuliza, huyu jamaa, huyu ni huruma ya aina gani inayomfanya nishauri niende Kenya? Bwana, nikasema potelea mbali. Kajamaza zangu nikakaa kimya, nikasubiri muda ule wa kusafirishwa ulipofika. Mimi nikatoka nchini, kapanda ndege, walinipeleka wenyewe migration airport, nikakaa pale. Nilipewa huduma nzuri, hawako ni mistreat wala nini. Nilipewa huduma nzuri, nikasafirisha, nikapanda ndege, nikarudi Kongo. Baada ya kurudi hapa, huyu jamaa labda yeye alikuwa labda kama hajui. Huyu jamaa ana historia mbaya. Na miongoni mwa historia yake ni hii. Ukikaa naye anakuwa na vimatabia fulani hivi. Anaweza kutengenezea mazingira. Anaweza kutengenezea mazingira. Aidha akutilie sumu, hiyo moja. Anaweza kutengenezea mazingira alafu akakurekodi matokeo mengi mengi sana. Sasa baada ya kuwa amenipokea, okay. Baada ya kuwa amenipokea akaanza kunionyesha upendo ambao binafsi nilishindwa kuelewa, na historia yake ya sumu, historia yake ya kurekodi watu mambo yao private na kutumia vijana wake kuya publish. Nikaanza kumtilia mashaka ule upendo, mara kuletee sukari, mara kuletee hivi na hivi. Mara kuletee hivi na hivi. Mimi nikabaki kidogo naanza kujisogeza mbali. Yes, haikukaa muda nilishangaa. Naanza huduma, naanza vipindi vya redio. Haijachukua muda kwenye vipindi vya redio, nashangaa vijana wangu wanaanza kuniambia, oh, tukifanya vipindi tunapata message za matusi. Nikaanza kuuliza message za matusi hapa Lubumbashi ndo nimefika bado mgeni. Message za matusi zinatoka wapi? Message za matusi zinatoka wapi? Kufuatilia, wakaja kunionyesha akipita redioni, yeye na vijana wake wanasema, mimi ndo kiboko ya wachawi original. Huyu mkisikia kiboko ya wachawi mwingine ni fake. Na shida ilianzia pale. Anasema yeye ndo kiboko ya wachawi original, mimi sio mwenyewe, mimi ni fake kabisa. Mimi niliposikia yale maneno nikaanza kushangaa, nikasema kumbe ndio maana hakutaka nirudi nyumbani. Hakutaka nirudi nyumbani kwa sababu kumbe amechukua jina la kiboko ya wachawi na wanafanyia huduma hapa, linampa maslahi. Ndio maana alinishauri niende Kenya. Yale mambo yakaanza kwenda namna hiyo. Sasa baadaye mimi mnajua, kwa wale ambao mmesali kanisani kwangu na ambao mmekuwa mkifuatilia huduma yangu, napenda utani. Napenda utani, I'm still very young, mimi bado ni nabii kijana. Napenda mambo ya utani. Nakuwaga na maneno yangu fulani, wakati mwingine yanakaraa, wakati mwingine yanachekesha. Maisha yaendelee. Baada ya mimi kuanza kufanya clip zangu, naweka mtandaoni, nafanya clip na pesa na nini na nini. Jamaa akaanza na mimi. Oh, wewe una watukana wa Tanzania, unafanya clip na watukana viongozi wa Tanzania. Sasa mimi nikaanza kusema, mimi clip zangu zote ni mtu tu ataongea clip zangu zote, hakuna clip yoyote ni wa kumtukana kiongozi wa Tanzania. I've never. Mimi ujibu pale napoona kinachoongelewa hakina ukweli, lazima nijibu, kwa sababu mimi sio bubu wala siishi maisha ya mtu. Kwa vita ikaanzia pale. Yeye ndo alianza. Yeye ndo alianza. Sasa baada ya kuwa ameongea yale, mimi nikanyamaza. Baadaye amesafiri akarudi Tanzania.
Naanza kusikia tu kuna mtu amenipigia. Baadaye ninaona mtu ananipigia, ni nabii fulani niliwahi kumfukuza pale kanisani Tanzania. Ananipigia ananiambia, Dominic, bwana, tulikuwa kwenye kikao cha Wakongo hapa Dar es Salaam, na aliyekuwa anachochea ajenda, kwa sababu walikaa kikao Dar es Salaam wakapitisha ajenda kwamba waandikie viongozi wa hapa kwamba nisiruhusiwe kufanya huduma hadi huko. Kumbe haya yote anayaendesha kwa nini? Kwa sababu tayari kashabeba jina la Kiboko ya Wachawi, anaendesha nalo huduma yeye. Sasa nataka mimi nifungiwe kanisa hapa nyumbani kwetu. Kwa nilisikia waliandika mabarua wakapeleka peleka. Uzuri wa bahati zilipofika zile taarifa, serikali yetu ambayo nitamshukuru Mungu sana kwa ajili ya viongozi wake, walichoamua wakafuatilia bwana. Kufuatilia mpaka Tanzania, wakagundua sina jinai yoyote, sijawahi kuwa na kesi yoyote. Wakaniangalia, hamna shida, hawakunigusa, mimi nikabaki naendelea na huduma.